Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Allahumma ya Allah ghafir li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wala taj'alna fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka rahufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari. Ya Allah ya Rahim ya Rahmanu, ya Allah ya Rahim ya Rahmanu, adhiuni astajibu li. Allah, na sisi leo tunakuomba ili utujibu ya Rabbal Alamina. Allah, tunakuomba tujalie kila mmoja katika dunia anacho anachokipenda, nasi tunakipenda Yanga ya Rabbal Alamina. Allah, ijalie timu yetu ya Yanga ya Rabbal Alamina. Kwa matokeo ya siku ya Jumamosi ya Rabbal Alamina tupate magoli 5 dhidi ya Mwarabu ya Rabbal Alamina. Allah, sisi hatuwezi isipokuwa wewe ndio unaweza yote ya Rabbal Alamina. Allah, tunakuomba afya njema kwa wachezaji wetu ya Rabbal Alamina. Kwani hawa ndio wanajeshi wetu ambao wanaweza wakapambana na sisi kupata matokeo ya Rabbal Alamina. Allah, tunakuomba wajalie afya njema na muunganiko viongozi wetu wa klabu ya Rabbal Alamina. Tunakuomba afya njema kwa rais wetu wa klabu ya Rabbal Alamina. Tunakuomba afya njema kwa makamu wetu wa rais wa klabu ya Rabbal Alamina. Tunakuomba afya njema kwa msemaji wetu wa klabu ya Rabbal Alamina. Allah, sharia zipo kwako, sisi tupo kwako ya Rabbal Alamina. Tunalia kwako na kupiga magoti ya Rabbal Alamina. Hatuna tunachokiweza isipokuwa tunategemea huruma na hisani kutoka kwako ya Rabbal Alamina. Utukinge na wale wanaoichukia klabu yetu kama ulivyoiweka mbali mashariki na magharibi ya Rabbal Alamina. Utukinge na wale wanaoichukia klabu yetu kama ulivyoiweka mbali mbingu na ardhi ya Rabbal Alamina. Allah, sisi hatuwezi bila ya wewe ya Rabbal Alamina. Tunakuomba ya Allah, tunakuomba ya Rabbal Alamina. Sisi hatuwezi yeye Mwenyezi Mungu isipokuwa uwezo na idhini ni kutoka kwako ya Rabbal Alamina. Na tunakuomba haya kwa baraka za mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.
Mungu wa mbinguni, Mungu uliyeziumba mbingu na dunia, kwa upendo wako mkuu na kwa mapenzi yako makuu, sisi watoto wako wa kike na wa kiume ambao tumekusanyika mahala hapa, tumekuja kwa ajili ya jambo moja tu. Katika mchezo wetu wa Jumamosi, sisi kama wapenzi wa klabu ya Yanga, viongozi, washabiki, wanachama pamoja na wachezaji, tumekuwa na mshikamano mkubwa. Tumekuwa tukifanya kila jitihada kuhakikisha timu yetu inapata mafanikio makubwa, lakini yote hayawezi kufanikiwa pasipo na nguvu zako. Tunakuomba ukapate kutuwezesha, Mungu wa mbinguni, siku ya Jumamosi tukapate kufanya kila ambacho tutakifanya, lakini bila mkono wako hatuwezi kufanikiwa. Tunakuomba Mungu wa mbinguni ukapate kutujalia, ukapate kutupa afya njema wachezaji, benchi la ufundi pamoja na sisi mashabiki, ili tuweze kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na kila tutakachokiamua siku hiyo, kila tutakachokinuia, kila tutakachokitarajia, Mungu nenda katutimizie. Tunasema asante mfalme wa amani. Kila baya ambalo limetangazwa, kila nia ambayo imekusudiwa kinyume na matarajio yetu, Baba, tunaomba ukapate kutuepushia mbali nguvu za giza, nuksi, uchawi ambao umerushwa kwa ajili ya kwenda kuibomoa timu yetu, kwa ajili ya kwenda kuwachanganya wachezaji. Tunakataa, tunaenda kinyume, tukiharibu mbinu, hila na kila jambo baya ambalo limepangwa lijitokeze katika timu yetu. Tunatarajia upendo, neema na nguvu zako ziwe pamoja nasi siku ya Jumamosi. Ukatulinde, wachezaji wakajitoe, wachezaji wakapambane, ukiwajaza nguvu, ukiwajaza maarifa, maana umesema kila kitu tunachokifanya ni kwa msaada wako. Tunakuomba Mungu tukapate matokeo mazuri, si kama sisi tupendavyo, ila kwa jinsi wewe utakavyo. Lakini kama ni kwa Mapenzi yetu tunaomba tukamfunge goli 5 National Al Ahly siku ya Jumamosi. Lakini zaidi ya yote, Mungu, kwa mapenzi yako ushindi wa namna yote tunaomba kapate kutujalia. Tunasema asante kwa kuwa ni mwaminifu, utatupa nguvu kutuamsha salama Jumamosi, na mchezo wetu tunaamini mnara wa Babeli utasimamishwa pale Benjamin Mkapa na 5G itasoma frequency itakaa vizuri. Asante kwa utukufu wako, asante kwa mapenzi yako. Nimeomba machache kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wangu. Amen.